Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana. Hii ni Ncha Kali Podcast. Mimi naitwa Rajab Msami, nikukaribishe katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Ncha Kali Podcast. Ni ada yetu huwa tunakuwa na mgeni ambaye kwa namna moja au nyingine anakuwa ametutembelea kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo katika Ncha Kali Podcast. Nafahamu una shauku kubwa ya kutaka kujua nani tupo naye leo. Na kwa bahati ya kipekee kabisa Ncha Kali Podcast leo tuna mgeni ambaye kimsingi anatoka nje ya taifa hili la Tanzania. Tunaye Sheikh wetu, naye si mwingine ni Sheikh Jamaldin Uthman. Jamaldin Uthman ndiye Sheikh ambaye tutakuwa naye leo katika Ncha Kali Podcast. Nikusihi sana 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 wewe unayetutazama au unayetufuatilia kwa kutusikiliza, utufuatilie kwa umakini, lakini naendelea kukumbusha kuwa unaweza kwenda kufuatilia mfululizo wa podcast zetu ambazo tayari tumekwisha kuzifanya kupitia katika platforms za podcast ikiwemo Audiomack au Google Podcast, lakini pia unaweza kuzifuatilia kupitia katika YouTube channel yetu ya ADplus Swahili. Wewe ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa Africa TV2 utaweza kuitazama pia podcast hii kupitia kituo chako hicho pendwa cha televisheni. Sheikh Jamaldin, karibu sana katika Ncha Kali Podcast. Tunafahamu ndio mara ya kwanza unakuwa nasi katika Ncha Kali Podcast. Kabla hatujaanza mazungumzo yetu, kwanza nikupe fursa Sheikh ya kuweza kuwasalimia wanaotusikiliza, hali kadhalika wanaotutazama. Karibu sana.
Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Basi nakubashiria hii ndio podcast ya kwanza maisha yangu. Sijawahi kushiriki katika podcast.
Mashallah, na bila ya shaka itakuwa ni miongoni mwa podcast bora sana, kwa sababu kihistoria watu wengi ambao wanakuwa ndio podcast zao za kwanza zinakuwa mashallah, na hili utakuja kulithibitisha mwenyewe inshallah ukija kupata wasa wa kukaa na kuweza kuitazama.
Naam. Naam. Tamam.
Shekhe, hii ni Ncha Kali Podcast na tumeshafanya mfululizo wa podcast nyingi na mashekhe na wageni mbalimbali. Wewe ni miongoni mwa hao. Baada ya kumaliza podcast hii, nikukaribisha uweze kuwaeleza wanaotusikiliza na kututazama katika Ncha Kali Podcast ya leo, umeandaa nini cha kuweza kuzungumza nao?
Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mwanzo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie, ajalie kikao hichi ikiwa ni kikao cha khairi na baraka inshallah.
Amin.
Yale ambayo ningependa kuyagusia au kuyazungumzia ni masala yanayohusiana na maisha yetu kwa jumla na jinsi Mwenyezi Mungu anaweza kutubarikia katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuneemesha, usione kwamba umebarikiwa. Kuna watu waona kwamba wakipata watoto wamebarikiwa, wakipata cheo wamebarikiwa, wakipata elimu wamebarikiwa, wakipata mali wamebarikiwa. Kisha waona kwamba hawana raha na ile neema, wanaona dhiki. Sasa vipi wewe uone kwamba umebarikiwa na bado upate dhiki? Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii leo kuwafahamisha watu ni mambo gani, ni nani aliyebarikiwa, mwanzo baraka ni nini, na ni nani aliyebarikiwa, na utafanya nini mpaka ubarikiwe katika maisha yako.
Mambo matatu ya msingi sana ambaye bila shaka anayetusikiliza na anayetutazama yatakuwa yanamgusa moja kwa moja. Baraka ni nini? Ni nani aliyebarikiwa?
Aliyebarikiwa.
Kwa maana ya kwamba yupi aliyebarikiwa, au kimsingi tunaweza tukazungumza kuwa ni ipi baraka ya kweli.
Naam.
Na kipengele cha tatu umesema ni
Ni mambo gani tukifanya tutabarikiwa? Sababu za
mambo gani tukifanya tutabarikiwa?
Naam.
Bila shaka yoyote Sheikh, kila anayetutazama na kutusikiliza anatamani kubarikiwa na hakuna siri tamani hilo.
Naam.
Mtazamaji na msikilizaji, Kunahitajika umakini mkubwa sana katika kutufuatilia kwenye Ncha Kali Podcast ya leo. Umesikiza mambo matatu ambayo Sheikh amesema leo kikao hichi cha Ncha Kali Podcast tutajikita kwayo. Kwa hiyo ni kuombe sana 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 umakini wako katika kutusikiliza, lakini tangu unapoanza kutusikiliza na kututazama uwe umeweka nia ya dhati ya kwamba hiki utakachokipata katika mazungumzo yetu baina yangu na Sheikh Jamaldin Othman kwenye Ncha Kali Podcast ya leo, basi utakifanyia kazi. Sheikh, kumekuwa na kasumba kubwa sana. Wengi katika watazamaji, wasikilizaji wa mazungumzo ya kheri na vikao vya kheri kama hivi wamekuwa wakiishia kusikiza tu na kutazama, lakini mtihani mkubwa umekuwa kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ajalie haya ambayo utayazungumza katika kutukumbusha na kutufunza, basi tuweze kwenda kuyafanyia kazi ili yaweze kutufaa.
Naam.
Nikukaribishe sana Sheikh ili uweze kuanza kutuelezea baraka ni nini. Tuanzie hapo.
Baraka ni ulama walipopatia taarif, baraka ni lugha ya Kiarabu, na katika lugha ya Kiarabu baraka hujulikana kama aziyadatu wanumu, ni jambo kuzidi na kuendelea kuwa yani kuendelea kuwa na kukuzwa.
Naam.
Na katika lugha na katika sheria ya Kiislamu tunaponena baraka tukusudia ziyadatul khairi wa baqai, ni kile ulichopewa Mwenyezi Mungu akupate khairi yake.
Naam.
Kama ni watoto, Allah akupate khairi ya wale watoto, kwa sababu watoto waweza kuja pia wakawa ni shari kwako.
Naam.
Kama ni mali, Allah akupate khairi ya hiyo mali, kwa sababu mali huenda pia ikawa ni shari kwa watu. Kwa hivyo kile unachoomba unaposema Mwenyezi Mungu anibarikie katika mali yangu, anibarikie katika watoto wangu, yale ambayo unamuuliza Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu akupe khairi ya hiyo uliopewa, kisha iendelee kuwa, kisha ibakie na isiondoke.
Naam.
Sasa ulama wanasema ziyadatul khairi wa baqai, ni khairi, upate khairi kwa ile neema na pia iendelee kukua hiyo khairi na ibakie na wala isiondoke. Hiyo ndo maana ya baraka katika sheria ya Kiislamu. Na baraka ni jambo muhimu sana katika maisha, kiasi cha kuwa tukiangalia Mwenyezi Mungu alivyotufundisha,
Naam.
unapokutana na ndugu yako Muislamu, mimi sasa nilipokutana na watazamaji wa TV Afrika na Mchakato podcast, niliombea baraka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Yani baraka ni muhimu kiasi cha kuwa unapokutana na mtu unahakikisha unamwombea Mwenyezi Mungu ambarikie kwa jambo lake lote. Baraka ni muhimu kiasi cha kuwa unapokuwa ni mwenye kufanya uamuzi, kufanya project fulani ama uamuzi katika kufanya jambo lolote, lazima ubarikiwe. Ndipo mtu anapooa akisema kabiltu, nimekubali, dua tunamwombea kwanza aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma bil khair.
Barakallah.
Hatua yote kubwa maisha yako unaichukua, unaanza na baraka, wataka baraka za Mwenyezi Mungu katika hiyo jambo. Tuje katika dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka kila usiku akiomba, na katika dua yake alikuwa akisema Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait, kisha akisema wabarik li fima a'tait.
Alayhi salam. طيب.
Ya Rabbi, chochote utakachonipa nibarikie, usinipe kitu bila kunibarikia. Nafikiri mifano hizi mitatu, na ningeendelea kutaja mifano mingi, lakini kule kukutana na Muislamu wamwombea Mwenyezi Mungu akubarikie mwanzo. Kule unapokuwa ni mwenye kuchukua hatua kubwa katika maisha, mathalan katika ndoa, akisema nimemchukua na namkubali huyu binti kama mke wangu, ambia Mwenyezi Mungu akubarikie, kwa sababu ndoa yako Mwenyezi Mungu asipokubarikia utapata dhiki.
Naam.
Neema yoyote Mtume sallallahu alayhi wasallam aomba, ya Rabbi, chochote, wabarik li fima a'tait, kile utakachonipa nibarikie.
Barikiwa.
Kama ni elimu utanipatia nibarikie, kama ni mali nibarikie, kama ni watoto nibarikie. Kwa nini ni muhimu ubarikiwe katika ile neema? Hapo ndo inakuja siri. Neema yoyote ambayo waona kwamba ni neema na ni khairi kutoka Mwenyezi Mungu, asipokubarikia itakuwa ni chanzo ya wewe kutokuwa na raha, bali utakuwa na dhiki, wala haitakuwa sababu ya kuwa na furaha. Mtu akiwa na mali aona kwamba mimi sasa nimepata utulivu, sasa mambo yangu yameninyoka.
Imenyoka.
Sasa ikiwa hiyo mali Mungu atakubarikia, itakuwa sababu ya kukosa raha, utapata dhiki, itakutia stress, itakupelekea sababu ya kukosana na watu.
Naam.
Ukiwa ni watoto, Mwenyezi Mungu amekubarikia ukapata watoto na akubarikie kwa wale watoto, wallahi hata kama ni watoto wawili utaishi maisha ya raha.
Hawa watoto watakuja kukufaa, bali kuwalea kwako itakuwa ni wepesi. Tofauti na yule ambaye Mwenyezi Mungu hatakubarikia. Ukiwa na watoto 20 ni kama hauna watoto, hakuna mwenye kukufaa wala kujali. Siri kwa wapi? Huyu Mwenyezi Mungu amembarikia, huyu hajambarikia. Mshahara wako unaopata, Mwenyezi Mungu akikubarikia utaweza kujifaa na ukajiendeleza katika maisha yako. Tofauti na yule ambaye hajabarikiwa, utaona mtu ana mshahara mkubwa zaidi kuliko wewe, yaje kukopa kutoka kwako, mpaka washangae inakuwaje, huyu Mwenyezi Mungu hajambarikia na wewe Mwenyezi Mungu amekubarikia.
Amekubarikia.
Kwa hivyo hiyo ndo siri na umuhimu wa baraka. Kwa hivyo mtu anapokuwa ni mwenye kutamani neema kutoka Mwenyezi Mungu, apate khairi fulani, aongeze na ya Rabbi nibarikie, kwa sababu usipobarikiwa kwa hiyo neema itakuwa ni nikma, itakuwa ni dhiki kwako.
Naam.
Twatafuta kila siku, twataka khairi Mwenyezi Mungu atupe, lakini tuongeze kipengele ya Rabbi nibarikie, ili kile tunachopewa iwe ni sababu ya sisi kuwa na raha na utulivu, isiwe ni sababu ya sisi kupata dhiki na taabu.
Shukran sana Sheikh. Nimekaa kimya kwa muda mrefu kidogo kwa sababu mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimefaidika sana kuweza kuipata tafsiri hii ya baraka, kwa sababu tafsiri iliyokuwepo haiachani nayo sana, lakini kuna vingi vipya vimeongezeka kutokana katika tafsiri hiyo, kitu ambacho naamini kabisa yeyote anayetusikiliza na anayetufuatilia pia anastafidi kwa haya mazungumzo ambayo tunayapata, na wengi pengine walikuwa maana hii ya baraka walikuwa hawana maana hii, walikuwa na ile maana tu ya kwamba kuona ni kitu anaweza akajitathmini nacho kichwani mwake kwamba hii ni baraka kupata hili, lakini akawa hana raha nacho, kina stress, anapata dhiki. Kwa hiyo nadhani kwa maana hii ya baraka yote anayotazama atakuwa ni maana ambayo imejitosheleza kwake. Baada ya kufahamu maana ya baraka, Sheikh, sasa wapo watu ambao baada ya mifano yako mingi ambayo umeitoa hapa, pengine akawa anajiuliza au anajiona ndani ya ile mifano. Yaani namaanisha kwamba mtu anajiona analipwa mshahara mkubwa, lakini haukutani na mwezi mwingine, na pengine anakwenda kukopa kwa ambaye analipwa mshahara mdogo kama ulivyotolea mfano. Lakini mtu anaweza akajiona ana watoto wengi lakini hawamfai. Vitu kama hivi, yani anaweza akajiona ana neema, lakini ile neema badala ya kumfariji ikawa inampa stress, ikawa inamchanganya, kitu ambacho kipo kwa watu walio wengi hususan katika zama tulizo nazo. Swali langu la msingi lilikuwa ni utuelezee tunawezaje kuzipata baraka, lakini kabla hatujaenda huko, kwa uzoefu wako Sheikh, kama dai, kama mtu ambaye umehudumu katika hii dini ya Allah kwa Allah alivyokukadiria na alivyokujalia, unadhani swala hili la watu kupata neema za Allah halafu zikakosa baraka katika zama hizi tulizo nazo, kwa nini kama ndio limekithiri zaidi?
Bismillah. Siri kubwa ni kwamba watu hamu ya dunia imekuwa ni kubwa, hawajui siri ya kuishi katika hii maisha ya dunia. Masahaba walifanikiwa vipi? Sisi ni Waislamu, tuna mwongozo kutoka Mwenyezi Mungu, tuna mwongozo kutoka mtume wake, tuna mwongozo kutoka maisha ya masahaba.
Naam. Naam.
Masahaba walikaa na raha hapa duniani. Mitihani yakija, kuna namna walikuwa wakiweza kudili nayo, lakini neema ikija ilikuwa haiwaghuru wala hawakosi raha kwa hiyo neema. Ni vizuri mtu afahamu ya kwamba muhimu si kupata, muhimu ni kubarikiwa kile ulichopewa. Waweza kupata na ukaona kwamba mimi nitatafuta na nitapata, na mwenye kufahamu siri ya baraka, ile kile anachokitafuta ataitafuta kwa njia nzuri. Lakini watu hamu yao imekuwa ni kupata, sawa ni njia sawa ama ya makosa, muhimu nipate.
Ama
Wamesahau kwamba kuna ingredient, kuna kiungo cha siri katika kile ulichopewa. Sasa muhimu si kupata, muhimu ni kubarikiwa kile ulichopewa. Sasa ukipata, muombe Mwenyezi Mungu akubarikie. Umepata mke, ya Rabbi nibariki. Umepata watoto, ya Rabbi nibariki. Umepata elimu, shahada, ya Rabbi nibariki elimu hii. Wangapi ambao wana elimu nyingi lakini wameshindwa kufaa watu, bali wameshindwa kujifaa wao.
Kabisa.
Utaona mwingine ana elimu chache lakini Mwenyezi Mungu amempatia uwezo wa kuweza kujifaa yeye mwenyewe na kufaa watu wengi. Tofauti hata katika elimu, sawa ni elimu ya dini ama elimu ya dunia, tofauti ni watu wamebarikiwa. Sasa nafikiri shida ipo katika nukta hili, watu hamu yao imekuwa ni kupata na hawajali hii njia watakayoitumia kuipata hiyo neema, iwe ni njia sawa ama ni ya makosa.
Mmoja haezi kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu amemharamishia. Na unapomridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufurahisha na wewe. Mwenye kutaka kufuata mwongozo wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu naye atamfurahisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mwenyezi Mungu asema Taha, mtume wangu, sijakushukishia hii Qur'ani upate dhiki uteseke. Nimekuleta mwanzo usikie raha, upate mwongozo, nipate kukubarikia katika maisha yako. Kwa hivyo wale ambao wanaona kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndo sababu yao kutofanikiwa, ndo wakafanya vile wanavyotaka ili wapate kufanikiwa. Mwenye kujalia wewe kufanikiwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nafikiri labda swali lako nitalijibu kwa vipengele viwili.
Naam.
Kipengele cha kwanza, watu hamu yao imekuwa ni kupata na dunia, muhimu wapate bila kujali njia anayetumia.
Bila kujali anapata vipi.
Jambo la pili, wamesahau mwenye kumfanya afanikiwe ni Mwenyezi Mungu. Sisi ni sababu, lakini mwenye kutia taufiki yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kukimbia juu na chini na usipate, na kisha ukipata pia usitulie. Wangapi ambao wametafuta mali, badala hiyo mali kuwahudumia wao, ndo kazi yao kuwahudumia hiyo mali, na anaye kila kitu, lakini asubuhi mpaka jioni kuhudumia hiyo mali na kuichunga hiyo mali, hana fursa hata hakuenjoy hiyo mali Mwenyezi Mungu alimpatia. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, man ahabba ghaira Allah shaghalahu bih wa adhabahu bih, yule ambaye atakayemtanguliza mwingine kando na Mwenyezi Mungu, bali hata akapenda kando na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atahakikisha huyu amshughulishe na hilo hilo, na mateso yake itoke kutoka hiyo hiyo na dhiki yake itoke. Ikiwa amejishughulisha na mwanamke, hajali ampate kwa halali kwa haramu, basi Mwenyezi Mungu atamshughulisha na huyo mwanamke, kisha dhiki yake na mateso yake na ukosefu wa raha itatoka kutoka huyo mwanamke. Ikiwa amejishughulisha na mali, hajali ni halali au haramu, basi Mwenyezi Mungu atamlipa ajishughulishe na hiyo mali, na hiyo mali itamshughulisha akose raha, bali sababu yeye kuvunjika moyo na kupata mateso itakuwa kupitia hiyo hiyo mali.
Shukran sana Shekhe kwa maelezo mazuri sana ya kile ambacho nimekuuliza. Na kuwa kimya sana kwa sababu nanufaika na hiki ambacho unakizungumza, kwa sababu ni miongoni mwa jambo zito. Mwanzo wakati tunazungumza hapa kabla ya kuanza mazungumzo yetu katika Ncha Kali Podcast, nikakuuliza tutazungumza nini. Ulivyonieleza tutakachozungumza, wallahi sikuona ukubwa wake mpaka namna ambavyo au baada ya kuingia katika mazungumzo na kuanza kuyazungumza. Sheikh, nikitazama maisha ya wengi, kwa bahati mbaya zaidi Waislamu walio wengi, yani katika watu wengi maisha yao, hili tunalolizungumza yanaangukia humo maisha yao, na thubutu kusema kwa bahati mbaya Waislamu pia wapo katika hawa ambao maisha yao yanaangukia hivi, yani yanaangukia katika haya mambo mawili ambayo umeyazungumza. Kwanza umezungumza kwa mtu anaangalia kwanza apate, anapata vipi halimuhusu wala hajishughulishi nalo. Lakini jambo la pili, watu hawaangalii au hawaridhii, hawakinai ya kwamba Allah ndiye anayetoa. Haya mambo mawili leo hii yanakosekana katika maisha ya watu walio wengi. Kwa bahati mbaya zaidi, hata katika maisha ya baadhi ya Waislamu haya mambo mawili yanakosekana. Unadhani shida iko wapi haswa Waislamu kukosa vitu kama hivi? Kwa sababu alhamdulillah, neema hii ya Uislamu ni neema kubwa kwa sisi ambao Allah ametukadiria tukawa Waislamu, na tunamuomba katika jamaa zetu na vipenzi vyetu aweze kuongoza ili waingie katika neema hii pia. Uislamu haujaacha jambo Sheikh, na umeeleza kila kitu. Kasumba kubwa iliyopo, kwa nini Waislamu walio wengi hawaupractice, hawauishi Uislamu wenyewe, na kiasi kwamba haya mambo mawili unayoyazungumza haya mambo mawili uliyoyasema, ambayo ndiyo chanzo cha dhiki katika neema ambazo watu Allah amewaruzuku nazo, amewanemesha nazo, kwa nini yanakuwa tatizo au yanakuwa kikwazo pia katika maisha ya Waislamu ambao dini yao imeweka wazi kwamba hivi vitu viko katika hivi na si hivi?
Labda niseme sababu kuu ni kwamba Waislamu wamefungwa macho.
Wameona wale ambao waliofanikiwa wasiokuwa Waislamu wamefanya 1 2 3, 1 2 3 wakafanikiwa.
Naam.
Na wao maadamu wameona huyu amefanikiwa, wakachukua hizo hatua 1 2 3 ili wafanikiwe. Lakini tofauti ni kwamba njia yetu ya kufanikiwa ni tofauti na wasiokuwa Waislamu. Sisi tumewekewa mwongozo, mwenye kutaka kufanikiwa achukue njia hii.
Naam.
Haimaanishi yule asiyekuwa Muislamu umechukua njia hii na wewe pia ukichukua utafanikiwa. Sasa kule kuona huyu amefika sehemu fulani na amefanya 1 2 3, basi ili mimi nifike huko lazima pia nifanye 1 2 3. Formula yao ni tofauti na formula yetu.
Naam.
Ukisema utachukua formula yao utafeli. Huyu amechukua riba mpaka akafika pale, na mimi pia nachukua riba mpaka nifike pale, utaangamia. Hii formula yao wao wakifanya, kuna namna Mwenyezi Mungu hudeal nao. Lakini sisi Waislamu kuna formula yetu hasa. Mwenye kutaka kufanikiwa ni amtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kisha tuje katika kipengele hapa, waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi atafaulu, na kufaulu kwake itakuwa ni kufaulu, atafaulu pakubwa sana duniani na akhera. Kwa hivyo mtu lazima arudi nyuma aangalie hii formula ambayo Mwenyezi Mungu ameniwekea mimi kufaulu ni gani. Wewe ukitaka kufanikiwa usitumie formula ya watu wengine. Nafikiri formula inaeleweka katika hisabu formula, sio?
Naam, naam, naeleweka vizuri kabisa.
Ukifanya hivi na hivi unafikia natija fulani. Sasa watu wakaona kwamba huyu ametumia 1 2 3 ndio akafikia, na mimi wacha nitumie hii. Sababu nyingine labda ni mtu kutofahamu dini. Uchache wa elimu na kutofahamu dini pia ina tatizo yake. Sababu nyingine labda ni pia mtu ajua lakini haitekelezi katika maisha yake. Katika wale ambao wanaofanikiwa ni wale ambao wanaosikiza na kuyatekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani wale ambao wanaofanikiwa, yattabi'una alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ni wale ambao wanaosikiza maneno na kisha wanaofuata. Kuna watu hawasikizi, hawaambiliki, na kuna wengine wanaambilika, wanasikiza lakini hawaitekelezi. Sasa sisi ni al-iman wa amalu salih. Ndio maana Allah katika Qur'an, alladhina amanu wa amilu salihat, alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hivyo lazima tusikize na tuamini. La pili, lazima tuyatekeleze katika maisha yetu. Nafikiri hizi ndo sababu mbili kwa nini tumeghurika na tukadanganyika.
Katika hizi sababu mbili ambazo umezieleza, nimegundua jambo pia hapa ambapo ningependa Sheikh uweze kulizungumza kidogo, pengine litakuwa na mchango katika hiki ambacho tunakizungumza. Nadhani pia kwa kifikra au kidhana na mitazamo, watu wengi wanaweza kuwa wanachanganya au hawafahamu mafanikio ya kweli. Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi kuna vitu ambavyo tunaviona. Umetolea mfano wa watu ambao wasiokuwa Waislamu. Kuna vitu ambavyo tunaviona. Tuko katika ulimwengu ambao sasa hivi kujifunza ni kitu ambacho kimekuwa chepesi zaidi, ukizingatia maendeleo ya kiteknolojia na msaada wa vitu kama hivyo. Mambo mengi mtu anaweza akayapata akiwa mkononi mwake tu kwenye simu, akaweza kujifunza na kujionea mambo mengi sana. Pengine hii imeweza kupeleka watu katika dhana ambazo zikawapelekea wakawa wanaamini mafanikio ni kitu fulani, yani wakawa na uelewa ambao sio sahihi wa mafanikio, kwa sababu hii pia inaweza ikawa inampelekea mtu akawa amepata neema lakini akawa na stress. Na miongoni mwa matatizo ambayo yapo mengi sana, hata tukiangalia katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, hapa Tanzania, Sheikh, labda unaweza ukawa hichi ninachokieleza, kwa sababu wewe si kazi sana, nafahamu unaweza kuwa unafuatilia baadhi ya taarifa hapa Tanzania, lakini hapa Tanzania kwa Watanzania ikipita juma zima, kwa maana ya wiki nzima, kuanzia mwanzo mwa wiki mpaka mwisho wa wiki, lazima litaripotiwa tukio ambalo litakuwa ni la kushangaza, yani la ajabu, mtu kamuua hivi, mtu kachinja mtoto mchanga, mtu kafanya hivi, yani mtu kaua mama, mtu yani, ambao ukija ukiangalia unakuta linahusishwa na baadhi ya mambo, sijui matatizo ya kisaikolojia, wivu wa mapenzi.
Mambo mengi yanahusishwa na tukio hili ambayo yote ukiangalia unaweza ukaweka yote katika bakuli moja ambalo tunaliita stress. Sasa pengine watu maana halisi ya mafanikio ya kweli hawayafahamu. Pengine kwangu naweza nikawa na dhana na tafsiri ya kwamba kwangu mimi nikiweza kuishi maisha fulani, nikapata kitu fulani, nikapata kitu fulani, haya ni mafanikio regardless nimeyapataje, kama ulivyozungumza. Hili unalionaje hususan katika jamii ambayo tuko nayo kwa zama hizi ambazo ni zama za utandawazi, zama ambazo mtu yuko Afrika Mashariki ana total access na yanayoendelea ulimwenguni kote?
Naam. Kuna mambo mingi, labda ni mwanzo nigusie masala ya social media.
Naam.
Watu hudhihirisha neema zao ili kutoa taswira kwamba wanaishi maisha ya raha, na hao hao ambao wanaodhihirisha wallahi wana dhiki. Lau watu wangejua yale yaliyomo ndani ya moyo wao hawange hata kutamani maisha yao.
Naam.
Tusighurike wala tusidanganyike na yale tunaona katika mitandao au katika vyombo vya habari.
Naam.
Hawa ambao wanaotoa picha na kuweka katika Instagram na katika TV na YouTube na media na kuonesha wana gari nzuri au wana nyumba nzuri ama waishi maisha nzuri ama wanakula vyakula vizuri, usije ukadanganyika ukaona wanaishi maisha ya raha. Bali saa zingine mimi nawajua watu ambao Mwenyezi Mungu amewafungulia, sisemi wameneemeshwa, ambao wamefunguliwa dunia yote, lakini hakuna mtu wenye dhiki, hawalali ila kupitia tembe, hawana usingizi. Mimi najua watu ambao wamefunguliwa dunia, kama ni mali, kama ni watoto, kama ni urembo, kama ni uzuri wa mwili, wamepewa kila kitu. Lakini mtu kama huyu akwambia, Sheikh, mimi sioni faida ya kuishi hapa duniani. Sasa washangaa una kila kitu na hauna
Hauna faida, hauoni raha ya naam.
yani haoni raha. Bali niwarudishe nyuma, moja katika miaka ya nyuma, katika watu ambao wanaojiua na kujitoa roho katika miaka ya nyuma, sijui sasa ni nchi gani inaongoza, lakini ilikuwa ni nchi ya Sweden. Na Sweden kule hakuna watu wenye neema dunia kama wao, lakini wao ndo wanaongoza duniani katika kujiua. Shule ni bure, matibabu ni bure, nyumba ni bure, hutaki kwenda kazi pia wapewa pesa, mshahara bure, utalipwa kama hutaki kaa nyumbani utapewa.
Utalipwa.
Kuna amani, vyakula, kila kitu, hakuna uwizi, yani kila kitu ya dunia wamepewa. Lakini maadhalika wao ndo wanaongoza katika kujiua. Sasa ingekuwa kupata ndo raha, basi si wao ndo wangekuwa naishi maisha mazuri, mahali ambapo huulizwi karo ya shule mpaka university, mahali huulizwi kodi, ukiwa mahali huulizwi ikiwa wataka kodi, ikiwa shindwa kulipa kodi serikali ya kulipia.
Uulizwi. Utalipiwa.
Mahali huulizwi matibabu tena, hata kama ukiwa popote matibabu kwingine haipatikani Sweden, wapewa ndege private ya kubeba na kurudisha. Ushaona? Mahali ambapo wapewa ukiwa na mtoto ana ulemavu walipwa pesa nyingi sana, bali unapewa pesa hata mtoto umpeleke holiday. Yani mwanzo kule ukiwa na mtoto mlemavu ndo ghanima, ndo ushapata kila kitu, kwa sababu serikali itakoka. Lakini maadhalika imekuwaje moja katika miaka wakawa wao ndo wenye kujiongoza katika kujitoa roho na kujua? Imekuwaje? Na Sweden ni nchi ndogo, wamekosa nini? Sasa hapa turudi nyuma. Mwanadamu ameumbwa ni vitu viwili vimeletwa pamoja, mwili na roho, na zinapokuwa pamoja ndo inakuwa ni Rajab, ndo inakuwa ni Jamaluddin.
Naam.
Zikiachana inakuwa maiti, na mimi naitwa maiti. Leteni maiti tuoshe maiti, leteni tuswalie, shukisheni maiti tuike mwandoni, mwandani. Sasa hizi zote zikiwa pamoja hujulikana kama mtu fulani, zikiachana maiti na roho.
Naam. Tena roho.
Watu wameghafilika wakajishughulisha na mwili wakasahau roho. Na katika mwili na roho ni jambo gani ambalo huwa ndo kubwa zaidi na ni muhimu zaidi? Ni roho.
Ni roho.
Na roho hii watu wamejaribu kuisoma wakashindwa kuifahamu. Allah asema yasalunaka anir ruh qul ruhu min amrillah, wanauliza juu ya roho, mwambie roho ni amri ya Mwenyezi Mungu, hamwezi kujua elimu hiyo sijawapatia bado. Allah asema hii elimu hamjafika, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii roho ina chakula chake. Hii roho Kuna jinsi ya kuweza kuikuza, kama vile unavyoilisha mwili wako na kuivisha na kuiangalia na kuineemesha. Hii pia ina raha yake, ina chakula chake. Sasa zinazopokuja pamoja, lazima upate chakula mwili na upate chakula cha roho. Kama vile unavyoangalia mwili wako, lazima uiangalie roho yako. Usipoiangalia roho yako, basi mwili haitapata raha. Na masahaba walifanya hivi. Na unapoiangalia roho yako, basi ndo na hii chakula chake ni wahi kutoka mbingu, ima Qur'an ama sunna, au kusoma Qur'an au kufuata mwelekeo Mwenyezi Mungu au dhikri ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndo roho itapata utulivu. Ndipo Allah asema hapo ndo mwili itapata utulivu. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Huwezi kupata utulivu kabisa kabisa ikiwa hamu yako ni mwili, kuangalia usafi wake, kuoga, kuilisha, kuivisha, kuinemesha, kuipatia vyakula tofauti tofauti, kunemesha macho yako, kuangalia mambo ya raha. Yote haya ujue kwamba hautapata utulivu. Kama vile unavyoiangalia mwili wako, lazima uiangalie roho yako. Na unapoiangalia roho yako na kuifanya vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha, mwili itanyoka na moyo wako itanyoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba hakuna kitu kizuri cha kuizingatia kama roho yako na moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha utulivu wa sisi kupata raha. Mwanzo ni mtu kuzingatia hamu ya mtu, mwanzo ni kuangalia vile Mwenyezi Mungu alivyosema, kuipatia roho utulivu. Roho ikitulia, mwili itakuwa sawa. Lakini mwili ikitulia haimaanishi huku garanti itakuwa sawa. Bali roho ikitulia, hata mwili ikipata mateso yaweza kuhimili. Kivipi? Ukiwa una njaa siku moja siku mbili, waweza kuhimili. Waweza kumwona mtu ana dhiki lakini hana stress wala hajiui. Ushaona? Lakini utaona mtu ambaye neema mwili na kila kitu, lakini kwa sababu roho hajaiangalia, roho haiwezi kuisupport mwili, lakini mwili aweza kusupport roho.
Shekhe, kuna darsa kubwa sana hapa ambalo binafsi nimelipata, lakini nataraji wanaotusikiliza na wanaotutazama watakuwa wamelipata kutokana na haya mazungumzo ambayo tumezungumza.
Naam.
Hili jambo ni shida kwa tulio wengi, tunajitazama kama mwili tu, hatushughuliki na kuhusiana na roho.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kuanzia leo, na ndio maana mtazamaji na msikilizaji ambao unatufuatilia, tangu tunaanza kikao hiki nilitoa ushauri ya kuwa utie nia ya kwamba haya utakayoyasikiliza na kuyapata kupitia Ncha Kali Podcast ya leo, basi utie nia na muombe Allah ajalie kuwa utakayosikia uyafanyie kazi. Shekhe, nimepewa ishara muda wetu umekimbia sana na tumebakisha dakika chache tu za kuweza kumalizia mazungumzo yetu. Tumejifunza mengi sana kuhusiana na swala zima la baraka. Tumeweza kuangalia ni ipi baraka ya kweli, baraka ni nini, umetuelezea vizuri mpaka hapa ambapo umemalizia kwa kutuelezea kuhusiana na kwamba kuna vitu viwili vinavyomuunda mtu, roho na mwili, huwa anauona. Kwa mifano uliotupa imejitosheleza, mashallah. Kabla yote kwanza, Shekhe, namuomba Allah akulipe kila la kheri kwa haya ambayo umeweza kutupatia hapa, amin.
Amin, amin. Sote.
Mwisho kabisa nikupe fursa Shekhe. Tumezungumza yote katika tuliyozungumza yanahusu umma, yanahusu jamii. Nikupe fursa kwa tukiwa tunaelekea kufunga, kwa kumalizia uweze kutoa nasaha zako kuhusiana na haya haya tuliyozungumza kwa jamii pana ya Waislamu na wasio Waislamu wanaotutazama na kutusikiliza.
Labda nimalizie kwa kutoa mwongozo vipi utabarikiwa katika maisha yako.
Naam.
Hakuna njia kubwa kubarikiwa katika maisha yako kama kumuomba Mwenyezi Mungu, dua. Na Mwenyezi Mungu ni mkarimu, ukimuomba Mwenyezi Mungu atakuitikia, kwa sababu hauna mola mwingine kando na yeye.
Naam.
Ukimwelekea Mwenyezi Mungu atakusikia, na usimuombe kiumbe kando na Mwenyezi Mungu, wala usishiriki katika jambo la ushirikina ukaambiwa kwamba kufanikia kwako ni kwenda kwa fulani ama mizimu fulani ama nini. La, kufanikia kwako iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza, dua kwa wingi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kutufundisha anapokuwa mwenye kuoa, muombe dua, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakum bil khair. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka usiku akisema wabarik li fima a'tait, kile unachonipa nibarikie. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapomwomba ndugu yetu tumuombe dua, tumwambie asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na utakapobarikiwa ni kitu kizuri. Mitume wamebarikiwa katika maisha yao. Nabii Isa alipotoka katika tumbo ya mamake akawa amekuja akasema, waja'alani mubarakan aina ma kunt wa usani bisalati wazakati ma dumtu hayya, amenijalia mimi nimebarikiwa popote nitakapokuwa, na akanihusia nishikamane na swala na zaka maadamu nitakuwa hai. Hii ni maisha Nabii Isa, Allah alimbarikia katika maisha yake. Kwa hivyo jambo la kwanza ni dua. Sababu ya kwanza mtu kubarikiwa. Sababu ya pili ni mtu kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ukifanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, maisha yako utakuwa ni mwenye kufanikiwa na kubarikiwa. Asema unapofanya yale Mwenyezi Mungu anayoyapenda katika kuswali na kufunga na kufanya khairi na silatu rahim na wema, kufanya wema wazazi, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka nuru katika uso wako, ataweka nuru katika moyo wako, atakupatia nguvu katika mwili wako, atakufungulia riziki yako. Yani iko na athari nyingi nzuri. Jambo la pili, jambo la tatu, tuepukane na madhambi. Hakuna msiba mkubwa katika maisha ya mwanadamu kama madhambi. Madhambi yanakuangusha, madhambi yanakuangamiza. Mwanadamu lazima afahamu ya kwamba kutofaulu kwake hutokana na dhambi zake. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna musiba itakayokupata ila wewe mwenyewe umejichumia kwa mikono yako. Ikiwa hali ni hiyo, lazima uepukane na madhambi, na ukimkosea Mwenyezi Mungu muombe msamaha. Utakapofanya madhambi itakutia dhiki. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba, mja wa Allah atakoseshwa riziki yake kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya. Yani kuna khairi ilikuwa ja kwako, umeenda interview, umeenda kutafuta contract, ulikuwa ushapata kandarasi yote, yani ulikuwa upate tu, baadaye uona imeelekezwa kwa mwingine, utasema huu kwa sababu ya mjua mkubwa fulani, kwa sababu ametoa hongo, kwa sababu sijui nyota na nini, lakini yote ni kwa sababu ya madhambi yako. Ndio maana masahaba walipokuwa wakitumwa jihad na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walipokuwa makhalifa wakatuma masahaba na wengine waende katika jihad, walikuwa wakiwaambia kwamba sikizeni, kabla huja kupambana na adui, adui mkubwa ni madhambi yenu. Madhambi yenu ndio itawaangusha, ndio na mkimtubia Mwenyezi Mungu basi ndio mtapata nusra. Hamwezi kupata nusra Mwenyezi Mungu na huku mwampiga vita Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu, jambo la tatu ni amwombe Mwenyezi Mungu msamaha na epukane na madhambi. Hivyo ndo sababu ya kubarikiwa katika maisha yake. Sababu nyingine ya kubarikiwa katika maisha ni mtu kuwa mwema kwa mzazi wake. Mwenye kutaka kubarikiwa katika maisha yake aangalie mzazi wake anavyokuwa ni mwenye kuzungumza na mzazi wake, namna unavyomuaddress, namna unavyomwangalia, namna unavyomuitikia, jinsi unavyokuwa ni mwenye kumhudumia. Na katika wema, kufanya wema wazazi ni kwamba usingoje mzazi akuulize kitu, we mwenyewe jitume. Kama vile unajua mtoto wako lazima ulipe fees, mahitaji ya mzazi lazima ujue kama anahitaji dawa, anahitaji kodi, anahitaji kulishwa. Usingoje, usimdhalilishe mzazi wako mpaka akuulize ndio umpatie hela. Wewe mwenyewe msome mzazi wako, mwangalie jambo gani anaweza kumsaidia bila ya kuniuliza. Kwa hivyo utakuwa ni mwenye kusoma na mwenye kumtanguliza mzazi na kumhudumia mzazi, wallahi atabarikiwa katika maisha yake. Na yule ambaye anayekuwa na hamu ya kutaka kufanikiwa na ana wazazi wake wawili na hawahudumii, basi huyu he's not serious. We si mkweli katika kutaka kufanikiwa. Lakini mzazi wako yuko naye na yuishi naye na wataka kufanikiwa na hutafuti mafanikio yako chini ya miguu yao, basi wewe hujafahamu. Lakini yule mwenye kutaka kufanikiwa, basi ajue kufanikiwa kwake aanze katika chini ya miguu ya wazazi wake wawili. Mzazi hajakamilika, ni kiumbe kama wewe, ana makosa yake, ana aibu yake, lakini wewe fanya vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha. Na wallahi thumma wallahi, sijui mtu yoyote ambaye alikuwa mwema kwa mzazi wake ambaye hajafanikiwa, awe ni Mwislamu awe si Mwislamu. Jambo lingine labda nitahusia katika sababu ya sisi kufanikiwa ni tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na fadhila zake amejalia sisi mwenye kutaka mathalan katika riziki. Watu wengi hamu yao ni riziki, wataka kubarikiwa katika riziki yao. Wewe wataka kupewa na Mwenyezi Mungu, basi toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiwe mchoyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Asma bint Abi Bakar, ya Asma anfiqi yunfiqi Allahu alaik, ewe Asma, toa, toa kwa watu na Mwenyezi Mungu atatoa juu yako. Wapatie waja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina yake imejaa. Kuna wengine amewanyima na wengine akawapatia. Ni kuangalia wale waliopewa, je, wao pia watatoa? Lakini Mwenyezi Mungu kila mmoja ana uwezo wa kumfanya awe ni mtu ajiweza, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yomwangalia. Na yule ambaye anataka kufanikiwa basi awe na mkono ambao wa kutoa. Usiwe kazi yako ni kupokea, kuwa na mkono wa kutoa. Mwajua ya kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila asubuhi anashuka malaika wawili, Allahumma ati kulla munfiqin khalafa, Allahumma ati kulla mumsikin talafa. Hawa malaika mmoja yuomba na mwingine yuapiza. Huwa kwanza yuomba, ya Rabbi, yoyote atakayetoa mpatie badala yake. Kwa hivyo ukitoa lazima itakuja badala yake tena bora zaidi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa almalu bisadaqa, haijawahi kupunguka mali kwa kutoa sadaka. Kwa hivyo wewe fikiria, ukitaka kubarikiwa mathalan katika mshahara wako, kabla hujagawanya mshahara wako, utampatia mzazi kiasi gani na sadaka utatoa kiasi gani? Na sadaka bora ni sadaka unampatia mzazi wako, japokuwa ni mzazi wako. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakin wa ibn sabil. Allah ametoa mwongozo wakuuliza, ewe mtume wangu Muhammad, wana khairi wanataka kutoa, watoe vipi? Waambie waanze na wazazi wao, kisha familia, ndugu zako na ndugu zake wazazi, kisha ndo muangalie mayatima, kisha ndo muangalie maskini na wapita njia, msafiri. Sasa mimi ni msafiri, nimekuja Dar es Salaam leo, mtu atakakuja kunipa zawadi, bora nipe mimi kama imamu apate dua za imamu, ama aende aanze kwa mzazi wake. Aanze kwa mzazi wake, asitafute dua kwa imamu na huku mzazi hajapata dua zake. So utaanza na wazazi. Allah ametoa mwongozo, falilwalidain wal aqrabin, kisha mayatima ambao kuna thawabu kubwa, wazazi ndo wametangulizwa, kisha maskini, kisha ndo wapita njia. Ndo ukishaangalia hawa ndo mwisho uje kuangalia msafiri. Kwa hivyo mwenye kutaka kufanikiwa na hawi ni mwenye kumhudumia mzazi, basi atakuwa ni mwenye kupata tabu na haiko serious. Na yule mwenye kutaka kufanikiwa na hasaidii wengine, vipi utapata msaada Mwenyezi Mungu na hausaidii? Ukitaka Mwenyezi Mungu akusaidie, saidia waja Mwenyezi Mungu. Man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati, yule anayesimama na haja ndugu yake akamsaidia akasimama naye, basi na Mwenyezi Mungu atasimama na wewe katika haja zako. Na Mwenyezi Mungu akisimama naye katika haja zako, utafeli?
Huwezi.
Wallahi huwezi kufeli. Katika sababu ya mtu kubarikiwa katika maisha yake, kando na dua na kufanya khairi, amalu saliha, na kuepukana na madhambi na kufanya wema wazazi na kutoa sadaka. Labda nimalizie kwa nukta hili. Nataka kutilia mkazo masala ya dua. Dua ndo siri ya mafanikio. Na kuna kisa ilitokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahabi mmoja ajulikana kama Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu wardah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuona ndani ya msikiti, akamuuliza, ma ajlasaka fil masjidi fi ghairi waqti salah. Akichungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, aona kuna sahabi amekaa pale, ambaye sasa wakati wa kutafuta riziki wafanya nini? Fanya nini sasa wakati wa kwenda kutafuta? Na hapo kuna nukta muhimu. Mwenye kutaka kubarikiwa akule jasho lake, asiombe watu. Asubuhi arauke akatafute. Lakini yule ambaye anayengojea watu na si mke wa mtu, ni mwanzo ni aibu kama ni mwanamme, yeye kazi yake ni kupokea. Ainuka enda akafanye kazi, arauke. Hautawahi kubarikiwa kwa jasho la watu, na ukiombaomba wewe mwenyewe hautafika mbali, bali ikiwa una uwezo wa kujimudu na kuangalia na ukaendelea kuomba hubarikiwe. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sa'ala an-nasa takathuran fataha Allahu alayhi bab al-faqr wal iyadhu billah. Yule anacho cha kumtosheleza kisha aenda kuchukua kwa huyu na kwa yule, Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa ufakiri wal iyadhu billah. Na Allah akimfungulia mja mlango wa ufakiri, nani ataweza kuufunga mlango huo? Kila siku una haja, kila siku una tabu, kila siku una shida ziishi. Sababu ni kwamba wewe mwenyewe umejiletea, una uwezo chako cha kutosha, waweza kujitosheleza, waenda kumwomba huyu kwa sababu ataka zaidi, ataka zaidi, lakini chako cha kutosha. Kwa hivyo hapa kuna tambihi, watu lazima warauke na wafanye kazi.
Watu lazima wakule jasho yao. Ukitaka hubarikiwi kwa jasho la mtu, utabarikiwa kwa jasho lako. Na nirudi katika kisa masala ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza masahaba, nendeni katafute kazi, mtafute riziki. Akamwona Abu Umama msikitini, anambia sasa wakati wa kutafuta riziki wafanya nini msikitini? Ma ajlasaka fi almasjid fi ghairi waqti as-salah, nini kimekukalisha hapa na sasa si wakati wa swala, sasa wakati wa kutafuta riziki. Akaeleza akasema, ya Rasulullah, humumun ghalabatni wa duyunun rakabatni. Ya Rabbi, ya Rasulullah, mimi nina stress ya ajabu, na sababu ya mimi kuwa na dhiki ni kwa sababu nina deni, nadaiwa huku, nadaiwa kule, nadaiwa huku, nadaiwa kule, na nimefika wakati sijalipa, mambo hayajaenda vizuri, yani hata nimekuja nimekimbilia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na hivi ndio muumini alivyo, haendi kwa mganga, haendi kwa mchawi, haendi kwa kupiga ramli. Mambo yake yasipomwendea vizuri ya kuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, amwelekea Mwenyezi Mungu. Ambaye Rasulullah, ndio maana nimekuja hapa, dhiki limenizidi, nimekuja hapa kwa sababu madeni yamekuwa ni nyingi, sijui nianzie wapi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua, akamwambia, ala uallimuka kalimatin idha qultuhun adhhaba Allahu hammak wa qadha dainak. Je, nisikufundishe matamshi, maneno, dua utakayomwomba Mwenyezi Mungu. Ukimwomba Allah kupitia dua hii, Mwenyezi Mungu atakuondosha dhiki na stress uliyokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango, utaweza kulilipa lilo deni. Bala, why not? Nifundishe. Kwa nini usimfundishe? Nifundishe. Akaambia, qul, sema, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Dua hii mambo manne, akamwomba Mwenyezi Mungu mambo manane. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, ya Rabbi nilinde kutokana na ham. Ham ni mambo ya kesho, itakuwaje kesho, itakuwaje. Enjoy your day, una hii siku enjoy. Mambo ya kesho fikiria, lakini sikufanye ukose raha leo.
Naam.
Walhazan ni mambo yaliyopita, wewe umedhulumiwa, hujalipa mshahara kwa wakati, ulikuwa yatima, kuna watu walikupokonya mali yenu mlipokuwa wadogo, leo mungekuwa ni matajiri. Yani mtu hatakani ya jana yawe ni yenye kumzuia akose raha leo, na hatakikani ya kesho yamfanye ajishughulishe na kesho kupita kiasi mpaka ashindwe akosa raha leo. Nani amekupa garanti utafika kesho? Live your day, siku yako ni hii, ni leo. Enjoy your life. Kesho ikija sawa, fikiria, weka mipango, weka mikakati, lakini isifike mpaka wakosa raha na wapata dhiki. Hauna na mambo yaliyopita yasikukule kichwa, yashapita.
Sababu ya kesho.
Wewe angalia leo na leo na vile utakavyoendelea na maisha yako. Watu wengine wamefungwa na mambo yaliyopita, wengine bali masala urathi, nilidhulumiwa katika urathi miaka 10 iliyopita, mpaka leo hana raha, mpaka kesho. Sasa na unapokuwa hakuna jambo zuri shetani yopenda kama huzuni. Mu'min anapokuwa na huzuni na huzuni inapoghilibu katika moyo wake, huyu mu'min hawezi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, bali inafika wakati amdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya, kwa nini mimi nimedhulumiwa, kwa nini mimi sijafanikiwa? Sasa hapo utampatia mlango shetani kukutawala. Allahumma na'udhu bika wa kumlinda na mambo manne: hami wal hazan wal ajz. Ajz ni kutokuwa na uwezo wa kufanya jambo, wal kasal, unao uwezo lakini uvivu umekushinda. Wa'udhu bika min aljubni wal bukhl. Jubn ni mtu kuwa muoga, mtu hawezi kufanya uamuzi wa kimaisha, hawezi kuchukua hatua, kila saa wasiwasi. Mombasa tutasema ana baridi yabisi. Waljubni walbukhl, na mwingine ni ubakhili. Wa ghalabati dain, na deni kunighilibu. Wa qahra rijal, na watu kunighilibu, kunishinda, kudhalilika. Muombe Allah kulinda na haya mambo manane. Asema Abu Umama, faqultu, nikamwomba Allah kupitia dua hii, faadhhaba Allahu hammi, stress yangu ikaondoka, wa qadha daini, na akanifungulia njia nikalipa deni. Kwa hivyo ndugu Muislamu, mtu lazima kule jasho lake, na anapopata taabu amkimbilie Mwenyezi Mungu, asikimbilie viumbe. Na jambo la tatu, amwombe Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu ni mkarimu na ni mweza. Kupitia dua hii alipoomba, siri si dua, siri ni yule aliyeomba. Aliomba vipi? Aliomba kutoka moyo wake akiwa na imani, na akaomba na ulimi wake, ikiwa moyo na ulimi zimeambatana. Wajua watu wengi wafikiria, hebu niandikie dua hiyo nataka kuisoma. Siri si hiyo dua, siri ni hiyo dua na mwenye kuiomba pia na jinsi alivyoiomba. Kwa hivyo ulama wanasema unapoomba dua, yule ambaye anayekuwa baharini Alienda kuvua, kisha ikaja mawimbi katikati ya bahari, hana mtu, ikaja boti ikawa ni yenye kupata maji mpaka ikazama, akapata kama mbao akaishikilia hivi. Yule mtu huwa dua yuomba vipi? Vile anavyoomba dua kule baharini, wewe unapokuwa kwa ardhi utakana uombe vile anavyomhitaji Mwenyezi Mungu, na wewe ukiwa katika ardhi unamhitaji Mwenyezi Mungu vile vile.
Unatakiwa ufanye vile.
Sasa unapoomba dua, omba dua yule anayekuwa hana mtu, hana mbele, hana nyuma, baharini, giza, usiku, ameshikilia mbao tu, hana njia nyingine, la sivyo atazama. Yule jinsi anavyoomba dua ndio atakana uombe dua hivi. Kwa hivyo khulasat alqaul, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuelekee Mwenyezi Mungu. Masaa jinsi siri ya kubarikiwa ni dua, kufanya amali saliha, kuepukana na madhambi, kufanya wema wazazi na kupata dua zao, na kutoa sadaka na kula jasho lako na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh, shukran sana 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 sana, na bila shaka umeweka wazi haya mambo ya mwisho uliyozungumza, takriban mambo sita saba ambayo ili mtu kuweza kufanikiwa na kupata baraka ya kweli uyafanye haya. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji ambaye alikuwa akitufuatilia leo katika Ncha Kali Podcast atakuwa amenufaika sana na mazungumzo yetu. Narejea tena kwa mara nyingine, Sheikh, Allah kulipe kila la kheri kwa haya ambayo umeweza kutufikishia leo kupitia Ncha Kali Podcast.
Amin, amin. Amin.
Bila shaka tumestafidi sana na haya mazungumzo ambayo tumeyafanya leo kwenye Ncha Kali Podcast.
Barakallah.
Msikilizaji na ndugu yangu unanitazama kupitia Ncha Kali Podcast, tulikuwa naye Sheikh Jamaluddin Othman, Sheikh wetu huyu kutoka Kenya, na kama ambavyo mmeweza kufuatilia mazungumzo yetu kwenye Ncha Kali Podcast yetu ya leo, hayo ndiyo ambayo Sheikh ameweza kuyazungumza. Nilikueleza toka mwanzo kabisa wakati tunaanza mazungumzo haya kuwa uweke nia ya dhati ya kuweza kuyafanyia kazi yote ambayo utayapata katika podcast yetu ya leo. Umeweza kuyapata, ni mazuri, na bila shaka yoyote ukiyafanyia kazi matokeo yake utayaona. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kuweza kutufuatilia kwenye Ncha Kali Podcast, iwe kwa kutusikiza au kututazama. Tukushukuru sana sana sana. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Sheikh Jamaluddin Othman. Mpaka siku nyingine, muda na wakati kama huu kwenye kuifuatilia Ncha Kali Podcast. Asante sana na kwa heri. Nakuaga kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.